Maana mvua ilionyesha leo kuanzia jana juzi, sio mvua ya nani, tuliambiwa mvua ya Simba. Na mimi niliwaambia leo Kariakoo, mimi mama Yanga nasema hivi, mkitufunga nyumba yangu ya Chamazi na wapeni.
Eh, nyumba yako hii.
Niliwaambia hivyo hivyo. Nyumba yangu hii niliwaambia nawapa, kwa sababu mtu mzima atishiwi nyau na mtoto akililia wembe mpe mkate. Kwa hiyo mimi niliambia kikosi changu kimejipanga, watoto wangu nawaamini na nawaombea dua Mungu awaweke salama, kila la heri, kikosi changu kizuri. Na niliwaambia huyo kocha wao leo ndo baba Jeni bye bye, talaka tatu mkononi.
Huyu Robertinho huyu.
Robertinho nilikuwa na uhakika.
Yaani unamwachia leo.
Na jana wamepigana sana KO na watu wa Yanga.
Wanafurumucha.
Paka wakaleta defender. Kwa hiyo sisi tukasema tuogopi bora tu.
Wameleta nini?
Wametuletea defender.
Defender.
Yaani tuje kukamatwa na polisi. Kwa hiyo tukaambiwa mambo yenu ya ajabu ajabu msingi yote uwanjani mkae nje. Kwa hiyo sisi mimi nikasema hatuogopi popo wala mende, tunawapelekea moto. Umeona?
Mchezaji gani leo amekufurahisha kwenye zile goli tano?
Yaani wachezaji wanangu wote wamenifurahisha mama yangu. Wote.
Wewe kama mama nani?
Mimi mama Yanga, mama Aziz Ki, mama yake Mayele, tukisema kweli watoto wangu nawapenda wote.
Mama Aziz Ki.
Sijui nitawapa nini. Umeona? Sina cha kuwapa.
Umemwona Pacome?
Nimemuona.
Eh?
Nimemuona. Yaani nimewaona, nimemuona Pacome, nimemuona yule nani? Skudo, nimemwona Aziz Ki. Yaani Aziz Ki.
Azizi nani?
Yaani nakwambia mimi leo nitalala usingizi kaka, kesho naamka saa 4.
Ingekuwaje kama Yanga leo angedundwa na mtani wake?
Mimi niliumizwa sana Tanga. Tanga niliumia sana. Na nikasema watoto wangu leo isijirudie tena.
Hivi lile tukio la Tanga kutoka hivi ile uliumiaje yani?
Yaani niliumia, moyo ulikuwa unaniuma, nilishikwa na vidonda vya tumbo. Yaani nimeletwa hapa nimefikia hospitali. Kufungwa kaka kunauma usisikie. Na leo siamini macho yangu kama watoto wangu wameperform vizuri.
Furaha yako leo unaipelekea wapi?
Yaani furaha yangu kama namkumbuka Nabi vile, yaani ukocha Nabi namba 2. Nabi namba 2.
Akasoma. Kwa hiyo leo wamesema,
Akasome yule. Leo ameongea sana kaka, unaambiwa mimi tungefungwa, mimi ningekufa uwanjani.
walisema kwamba mpaka mseme nyinyi.
Walisema hii mvua ya kwetu, nikamwambia mama walishusha mvua.
Kwa hiyo wamesema mpaka mseme, bado hamjasema.
Yaani wamesema bado hamjasema, nikaambia wanangu kaeni kimya.
Akasema
Mtu mzima atishiwi nyao. Sisi tunasikiza. Yaani mimi nikaimba langu jicho, langu jicho. Langu jicho. Nikifungwa mimi nyumba yangu ya Chamazi mkachukua watu wa Yanga muipeleke huko. Na niliwaambia mechi ya Waarabu, mechi ya Waarabu niliwaambia.
Waarabu
Walituambia sisi ni wakubwa, nyinyi ni wadogo, ndio maana mkuingia kwenye yale mashindano. Niliwaambia hivi, kapu lenu, mama Yanga anasema hivi, mtaenda kubebea sokoni nyanya na vitunguu na masalu.
na Masalo
Umeona? Nikaambia kama Mwarabu akifungwa, basi mimi naenda kuuza golfa langu lingine nalojenga. Niliwaambia mimi, nimewaambia Waarabu sio watu wa kuchezea.
Waarabu.
Nyinyi mnategemea kupuliza moto na ndumba. Mpira uendi hivyo, mpira dakika 90.
Goli tano hizi ni salamu kwa ahali ambao mtaweza kukutana nao, ama jitia maji, tia maji kwa ahali.
Kaka, tulikwenda Nigeria. Walitufitini, tunadhani ile mechi tulinyeshewa na mvua na tukafungwa hapa. Tukaenda kule tuliwapelekea moto, nimwambia mwanangu Aziz Ki, kama unammeza mdudu polini, Mayele kama unammeza simba, usiwapelekee moto, usijali chochote. Na kweli tulifanikiwa jambo letu.
Kwa mkiamua mmeamua.
Tukiamua tumeamua, kwa sababu goli na leo tumeamua.
Na leo mmeamua.
Kaka, niliwaambia leo tarehe 5 na magoli 5. Kwa hiyo hii ni kumbukumbu kwa Yanga.
Haijirudii mpaka mwakani.
Haijirudii. Bado wanatudai haya 4. Maanake walitutukana wakatuambia EF katuonga mpunga, katupa viroba vya mchele, na ndio maana tumefanya nini? Tumefungwa. Nilisema hivi, hakuna kitu kisichokuwa na mwanzo na mwisho, kila kitu kina mwisho wake.
Kila la heri. Kila la heri.
Na maneno hata kwenye kanga yapo.
Bwana kila la heri mama ya.
Nimemaliza.
Mama yako, mama yangu.
Mama Yanga mitaila Temeke kwa Bakili Makete.
Una mbambamba.
Sina mbambamba. Na wasubiri Waarabu.